Watu wanaogopa lugha ya Kiswahili, Kiingereza tutaweza? Bwana, hebu onyesha watu wote, hao watu wote ni waheshimiwa. Mheshimiwa, habari yako?
Ah, salama.
Mbona umekaa mkao kunikimbia?
Hamna, sema tu nilikuwa nimetangulia kwenda nje, lakini mimi niko sawa.
Uko sawa?
Sana.
Unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Charles Mema.
Unaitwa Charles.
Yes.
Charles, wewe ni mkaji wa wapi hapa Marekani?
Naishi Bowling Green, Kentucky.
Bowling Green. Kwa nini watu wa Bowling Green ndio wengi hapa? Ina maana nyinyi ndio mnamkubali Mgogo sana kuliko watu wa state zingine?
Kwanza hapa tuko nyumbani, mchezea kwao utunzwa, si unajua? Hapa tuko siri ya nyumbani. Kwa hiyo mchezea kwao utunzwa inawezekana. Mgeni aweza akatuzidi, sisi tuko nyumbani bana.
Umejisikiaje kukutana na Mgogo live? Kwa sababu ulikuwa unamuona kwenye Facebook, kwenye Instagram na kwenye channel yake ya Mgogo ya YouTube. Leo umekutana naye live, umejisikiaje?
Mimi kama mimi ninaweza kusema kwamba sometimes nikimuona hisi kama naota hivi, kwa sababu nina katiba kama miaka 2 ama miaka 3 wakana nafuatilia fuatilia kwenye mitandao nini, lakini leo nilivyomuona, yani mpaka najiuliza, sio niona nimeshuka shuka picha nyingi nyingi, yani na sisi bado bado yani, ila sina ule uwezo wa kukaa naye karibu. Yani ningekuwa hata na ule uwezo ningemwambia baba, hebu kwa tukalale kwanza hoteli moja kwanza.
Sawa.
Lakini uwezo huo sina, lakini nina furaha kubwa sana sana sana.
Na wewe Bowling Green unasali, umetokea kwenye kanisa gani mpaka kuja hapa?
Mimi ni mwimbaji wa High Mountain Transfiguration ambayo inaongozwa na Apostle Julio, Pastor Bakari na wengine wa Papa Foster, Pastor Richard, hao ndio viongozi wakubwa wa kanisa letu.
Na wao unawapelekea message gani baada ya kusikia nondo za Mgogo?
Mimi kama mimi message yangu kubwa ambayo nitawapelekea, nitawaambia tumelishwa. Yaani kuna kula na kulishwa. Yaani sisi tulifungua midomo tukawa tunalishwa lishwa.
Okay.
Yeah.
Sasa nikikutana na Mgogo kwenye exclusive za Manye Media, ulitaka nimuulize swali gani kwa niaba yako wewe kama wewe Richard?
Mimi kama swali langu, kwa sababu nadhani ni mambo mengi ashayafanya kwa jamii, ni wengi ambao ashawaokoa. Ni nini afanye ili kuendelea kutokomeza hizi hali ambazo anazihubiri, kwa sababu kila mara ni mtu anahubiri mambo ya familia, familia, familia na yapo na ni la kweli.
Na yapo na swali lako lasema ni kwa namna gani ahakikishe kwamba haya yameisha?
Ni kwa namna gani tu tena haya mambo atasema kwamba hivi naendeleza kuyatokomeza? Yeah, kwa sababu najua ni zaidi hata miaka 10 sasa anahubiri mahubiri kama haya.
Ndio swali lako. Ah, okay. Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba kweli mahubiri anayoyahubiri watu wanayatii, wanayazingatia ama ndo wanapomaliza wanaondoka?
Yeah. Ni ya kweli. Au anaishia tu kumchekea tu, anahubiri. Maana si unajua anahubiri anachekesha, eh?
Ndio.
Anahubiri anachekesha, watu wanafurahi. Sasa ni wale wanacheka tu, wakitoka nje wanaacha na wanaiacha ndani au wanayashikilia. Ndio maana naweza kusema ni nini yeye afanye ili aseme kwamba kweli Mungu, ujumbe naufanya kwa watu wako, nina imani wanaupata. Tusiwe tu kucheka, tunatoka nje, kufika tu barabarani tena yale yale ya masimu, yale yale ya kupigia wake zako yanaanza.
Sawa.
Yeah.
Asante Richard. Bana, nilikuwa na Richard na umemsikia amesema mengi, ameenjoy kukutana na Daniel Mgogo kama wanavyoenjoy wengine kukutana na watu wengine huko nje na huko ndani. Hivyo basi ujumbe kwa Daniel Mgogo aliosema Richard ambao anataka nimuulize kwa niaba yake kwamba ni kwa namna ipi atahakikisha haya mahubiri anayoyahubiria sisi kondoo yako serious na watu wanakwenda kubadilika. Hilo ndo swali la Richard. Richard, nashukuru kwa time yako, unaweza ukaendelea ili tuendelee na watu wengine. Asante bwana. Tunaendelea, bado tupo. Unazungumza sana director na simu. Mimi nimemaliza.